Ndugu zangu wana Kambikatoto, hapa wakati tunafika kipindi hicho mliona hakuna shule ya sekondari, hakuna kituo cha afya, yani wanafunzi wanakwenda kusoma Isangawana. Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewajengea shule hii hapa ya Kambikatoto. Makofi mengi sana kwa Rais Dr. Samia. Lakini la pili, amejenga kituo cha afya cha Kambikatoto. Wana Kambikatoto, kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kapiga kambi hapa Kambikatoto. Unayetafuta naye kuni ndio utakayeota naye moto, ambaye sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama amejenga shule hii hapa, palikuwa wazi, ameweka majengo haya. Kule kituo cha afya kilikuwa wazi, ameweka majengo. Nani kama Samia?
Na madarasa mengine bado yako wazi.
Na hapa madarasa mengine yako wazi, yanasubiri wanafunzi. Zamani kipindi ambacho Dr. Samia hajaingia madarakani, tulikuwa tuna changamoto nyingi za miundombinu, japo serikali ya awamu ya 5 ilifanya, lakini serikali ya awamu ya 6 imekuja kujaza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hapa mmeona Rais Samia ametufanya sasa sisi madarasa yanasubiri wanafunzi badala ya wanafunzi kusubiri madarasa. Makofi mengi sana kwa Rais Samia. Shule hii ninachokiomba halmashauri sasa tuanze kuweka mpango wa kujenga mabweni hapa ili watoto wakae hapa wasome. Wale wengine wale wanaonyemelea watoto wetu wasiwaone. Tumeelewana? Na mnajua ukimnyemelea mwanafunzi miaka 30. Kama una miaka 30 sasa unajumlisha na 30 mingine, jumla 60 ndio unatoka mahabusu. Sasa piga hesabu kijana mwenzangu, una miaka 30 ongeza na 30, ukitoka unakuwa na mvi kiasi gani? Hapo vipi? Lakini hapa kuna marekebisho madogo madogo ya kufanya. Nimezindua hii shule, lakini pamoja na kuzindua hii shule tuna issue za umeme hizi, plate zile zifungwe vizuri, utaratibu wa kuleta umeme uandaliwe, lakini pia shule ifanyiwe usafi vizuri, madawati yao ya kutosha, ili mwezi wa kwanza pia watoto wengi waingie hapa shule ya sekondari. Sasa jambo lingine ni wasii wana Kambikatoto, watoto wetu waje wasome. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kuleta watoto kuja kusoma hapa Kambikatoto. Lakini pia cha msingi, wekeni kwenye bajeti tujenge mabweni hapa. Lakini ikifika mwezi wa 9 hapa nataka umeme. Lazima tulete umeme hapa Kambikatoto, hapa kijijini, lakini na hapa shuleni. Yule anayeleta umeme watu wa REA mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 nataka umeme Kambikatoto. Usipofika umeme hapa Kambikatoto tutashughulika nao. Hatuwezi tukasubiri umeme usifike Kambikatoto.
Kwamba Chunya ni salama. Kule Zanzibar wanasema atakaye na aje. Kwa hiyo kwa Chunya ni salama, atakaye na aje. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama walivyotangulia kusema watangulizi, kwa kawaida sisi huwa tunawasilisha ilani ya chama, ilani ya utekelezaji wa utekelezaji wa ilani ya chama huwa tunaiwasilisha katika vikao vyetu vya chama. Huwa tunawasilisha utekelezaji wa ilani ya chama kule. Lakini kule ni ndani, huwa tunawasilisha ndani. Mimi ninapozunguka na timu yangu huwa nazunguka na timu hii ya wataalamu. Tena niko radhi hata kuiacha kamati yangu ya usalama, lakini nije na hawa wataalamu ambao ndio wanaoshikilia fedha anayoitoa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo huwa tunazunguka wilaya hii vijijini kueleza utekelezaji wa ilani ya chama kwa wananchi hawa.
Huwa tunakuja kuwaeleza tumepokea fedha kiasi gani, zimefanya nini, wapi, kila kitu wakijue, na huo ndio utekelezaji wa ilani ya chama. Huwa tunawasilisha kwa wananchi. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya wataalamu, wanawasilisha kila ambacho serikali imetoa na ninyi wananchi mkijue, ili kesho na kesho kutwa asije mtu hapa akawadanganya. Blue akawaambia nyeupe, nyeupe akawaambia ni blue.
Ulivyozindua leo sekondari hii kwa kata hii ya Kambikatoto. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la kufurahisha zaidi, tumepokea tena fedha zingine milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari nyingine ambayo tunaenda kujenga kwenye kata ya Kuungu. Ujenzi wa sekondari ile tunatarajia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanza mwezi wa 8 pindi tu mifumo yetu ya malipo itakapoanza kufanya kazi.
Kwa niaba ya wazazi wetu wa Kambikatoto tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kuja kutufungulia sekondari yetu. Mimi ni mmoja katika wazazi ambao nimesomesha watoto pale Sangawana kama watano sita kwa gharama sana na mazao nimeyaona. Lakini leo sasa hivi nina mtoto hapa sasa anasoma hapa, anakuja hapa vizuri kabisa. Tunamshukuru sana. Pia tumshukuru pia rais wetu kwa kazi aliyofanya kutusaidia. Sitaki kusema mengi. Kambikatoto safi. CCM oye! Asante.
Waliokuwa wanaenda katika shule yetu ya Isangawana walikuwa wanapata matatizo mbalimbali, ikiwemo dada zetu walikuwa wanabeba mimba wakikata tamaa, kwa kuwa walikuwa wanaona kwamba wazazi wetu wanahangaika sana kutunani, kwa nini tufanye ujinga tubebe mimba? Pia kulikuwa kuna wanapata shida ya kusoma, unakuta mtu akiugua anabidi aombe hela nyumbani, nyumbani huko wanamwambia kwamba sisi hatuna hela. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii shule hapa Kambikatoto, kwa sababu imewezesha wazazi kupunguza idadi ya hela watakaokuwa wanasaidia kule waliokuwa wanaenda Isangawana. Tunamshukuru sana Mama Samia, apewe maua yake.
Tulikuwa na changamoto ya shule, watu wengi walishindwa kwenda shuleni kwa sababu ya umbali, lakini kwa sasa shule iko karibu, watu wanaweza kufika wengi. Sisi tunamwahidi hatutamwangusha, tutafaulu vizuri.
Wazazi uchumi wao ni kwa sisi huku bado ni mdogo, lakini pia wakienda huko wanakuwa wanafunzi wanakuwa mbali na wazazi, wanajishawishi kufanya mambo ya ovyo, lakini wakiwepo hapa lazima si wanatoka nyumbani wanakuja shuleni, lazima waogope kwa sababu hapo karibu na wazazi. Kule pia walikuwa kuna na wanashawishika na mambo mbalimbali kama hivyo dada zetu kubeba mimba, wengine muda wa kusoma wanakimbilia porini. Sasa sijui ni shida gani, ila kwa hapa naona wanasoma vizuri pia tutafaulu. Tunamwahidi Mama Samia Suluhu Hassan tutafaulu vizuri.